Okay, happy camp meeting.
Happy Camp Meeting.
Asante. Tunaambiwa yule ambaye ako ndani ya Kristo anakuwa na wimbo mpya kila siku.
Kila siku.
Kwa hivyo si ajabu Mungu akufanyia miujiza. Hiyo ni kumaanisha kwamba wewe uko ndani yake, anakusaidia na unakuwa na wimbo mpya kila siku. Okay, tunaendelea na fundisho letu ambalo linahusu namna ya kushinda uvuguvugu, na tulisikia tukianza Revelation 3 verse 17 kuna zile vitu saba tunaambiwa tushinde. Ya kwanza ni wretched, ya pili miserable, ya tatu ni poverty, spiritual poverty, ya nne blindness, na ya tano ni nakedness.
Wretchedness.
Na tungali tuko katika wretchedness, na nafanya leo Mungu asaidie, tunaona kama tutamalizia hapa ndio tuende kwa hiyo ya pili. Tukasikia kwamba wretchedness ni wakati mwanadamu anajaribu kushika amri za Mungu akiwa hana Yesu na haongozwi na Roho. Wakati mwanadamu anajaribu kufanya mapenzi ya Mungu akiwa haongozwi na Kristo na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo sasa majukumu ya Kristo, duties zinakuwa ghali, duties zinakuwa zinachosha.
Na
Lakini tukasikia dawa ya hiyo ni kusurrender our will to Christ, kusurrender our duties, kumwalika Kristo ndio tufanye duties tukiwa pamoja na yeye, kukubali kuongozwa na Roho ndio tukifanya majukumu yetu iwe tunaongozwa na yeye. Sasa yeye ndiye anabeba the heaviest part, sisi tunabeba ile ambayo ni rahisi. Na tukasikia tukifanya hivyo itakuwa ni furaha tupu. Kwa hivyo maisha ya Mkristo ni maisha ya rest, na hii rest inapatikana katika carrying the burdens. Hiyo yote tulisikia jana, tulisikia Christ akiwa the greatest burden bearer, ndio the most restful person, na kwa hivyo anatushirikisha katika that rest ambayo inapatikana katika carrying the burden. Kwa hivyo kuna rest inapatikana katika kubeba mzigo ambao ametuagiza kubeba. Pia tuliweza kuingia kidogo kuhusu msalabani, Gethsemane msalabani, na tukaona msalaba Gethsemane, Yesu akasema, "Not my will but thy will." Kwa hivyo the will of God sio tu kushika amri za Mungu ama kufanya mapenzi ya Mungu. The will of God pia ni suffering. Suffering. Suffering ni moja ya mapenzi ya Mungu. Mwajua kwamba suffering ni moja ya mapenzi ya Mungu? Kitabu cha First Peter ama Wafilipi chapter 1 verse 29 inasemaje? Na First Peter chapter 1 verse 21.
maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. First Peter, okay, 2 verse 21.
Nasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Kwa hivyo tunaona mapenzi ya Mungu ni haki, righteousness, lakini pia kuna suffering. Kuna suffering. Na hii ni kwa sababu ya dhambi iliingia. Wakati Mungu aliumba ulimwengu, akaumba malaika na wanadamu wakiwa na ile tunaita free will, free choice, a release. A release. Mungu akaumba malaika na wanadamu ambao ni kama robot, ambao ange wakuwa ana control. Lakini tunaona alichagua kuumba free beings, watu ambao wana free choice. Na sasa lazima kungekuwa na hatari ya dhambi kuingia, ya kuchagua. Tunajua dhambi ilianza na choice. Kwa hivyo Wakati dhambi basi iliingia, ama hata kabla ya dhambi, then upendo, Mungu akiwa upendo, upendo uko katika hatari ya kuteseka. Upendo ambao unapeana free choice uko katika hatari ya kwa unakuwa tayari kuteseka.
Kuteseka.
Mungu akiwa upendo alikuwa ready to
Sawa.
suffer. Kwa sababu kungetokea, kulikuwa na uwezekano wa
Kuasi.
Kutokea maasi
uasi kutokea, viumbe kuchagua
njia mbaya.
Kutomtumikia.
kutokumtii, ambayo matokeo yake ni suffering na pia death. Kwa hivyo from the word go, Mungu akijua haya yote, akaona vile dhambi itaingia, then kuna mpango alipanga basi from eternal ages ya vile Bwana Kristo atakuja kufanya nini? Kuchukua blame in case dhambi ifanye nini?
Ingie.
Iingie. Kuchukua suffering in case dhambi ifanye nini?
Ingie.
Iingie. Na kuchukua hata ile kifo in case dhambi iingie. Kwa hivyo Mungu anapoumba dunia, anapoumba hata malaika, hiyo yote alikuwa nayo katika mawazo yake. Hebu soma kitabu hiyo cha Romans chapter 16 verse 25. Romans chapter 16 verse 25.
Biblia inasema Warumi 16:25, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele,
Ufunuo wa ile siri ambayo ilikuwa imefichika
tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili watii imani.
tangu zamani za milele. Kwa hivyo kulikuwa na ile tunaita eternal mystery, na ambayo sasa ilikuwa revealed. Desire of Ages page 22 paragraph 2 inasema hivi, hii mystery ni kuhusu the plan of redemption. Hii mystery ni kuhusu the plan of redemption.
Redemption.
The plan for redemption was not an afterthought. Mpango wa ukombozi wetu haikuwa ni wazo la baadaye.
Baadaye.
A plan formulated after the fall of Adam. Ati haikuwa mpango ambao iliweza kutengenezwa baada ya kuanguka kabla ama baada ya kuanguka kwa Adam.
Adamu.
Soma ni tafsiri.
Inazidi kusema it was a revelation of the mystery which had been kept in silence through times eternal.
Ilikuwa ni ufunuo wa ile siri ambayo ilikuwa imefichika
Milele.
Mwanzo
Tangu milele.
tangu milele.
tangu milele chake.
Anakuti Romans chapter 16 verse 25 ambayo tumesoma.
It was an unfolding of the principles
Ilikuwa ni kufunuliwa kwa kanuni
that from eternal ages have been the foundation of God's throne.
au misingi ambayo tangu milele, siku za milele, ilikuwa ni msingi wa serikali ya Mungu. Kwa hivyo tangu milele serikali ya Mungu ilikuwa na wazo hilo ya kwamba kutakuwa na mpango wa ukombozi,
Kombozi.
Mkombozi.
yaani dhambi itaingia na mwanadamu ataanguka.
Ukombozi ufanywe.
Na kwa hivyo sasa from eternal ages kulikuwa na that provision
Mpango.
Hiyo provision.
ya plan of redemption.
Redemption.
Endelea.
From the beginning, God and Christ knew of the apostasy of Satan,
Kutoka hapo mwanzo Mungu na Kristo walijua kuhusu uasi wa Shetani
Shetani, and of the fall of man through the deceptive power of the apostate.
na kuanguka kwa mwanadamu kupitia udanganyo wa Shetani.
God did not ordain that sin should exist,
Mungu hakupanga kwamba dhambi iweze kuwepo,
but he foresaw its existence
lakini aliona ikitokea
and made provision to meet the terrible emergency.
na akatengeneza mpango wa kukutana na swala hili la dharura.
So great was his love for the world
Upendo wake ulimwengu ulikuwa ni mkubwa sana,
that he covenanted to give his only begotten Son,
ya kwamba akaagana Kupeana mwana wake wa pekee,
That whosoever believes in him should not perish but have everlasting life.
ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
Sipotee.
Asipotee. Kwa hivyo basi tunaweza ona basi Mungu akiwa anajua mambo yatakayokuja, alijua hata akiumba alijua hii yote. Na Mungu ni wa ajabu sana, anapotengeneza kitu analeta solution ama anaweka solution kabla ya crisis. Mna habari ya hii kwamba Mungu huwa anaweka solution kabla ya crisis?
Mm.
Waso.
Anaforesee, kwa hivyo anakuwa ameweka
Ameleta suluhisho.
Dawa tayari.
Ukiangalia hata creation hii, kabla Mungu kuumba mwanadamu, si aliumba kwanza? Aliumba nini? Alimuumbia
Kila kitu anahitaji.
kila kitu.
Mwanadamu akaumbwa mwisho.
Kwa hivyo akiumba mwisho, kwa Mungu akiumba hizi vitu zote alikuwa na kusudi la nini? La kuja kumweka mwanadamu pale.
Mwanadamu.
Hata miti ya dawa iliumbwa baada ya dhambi ama after?
Kabla.
Kabla.
Kwa hiyo Mungu alijua dhambi itaingia na mwanadamu atakuja
Kwa ugonjwa.
kugojeka. Kwa hivyo akatengeneza herbs, lakini alikuja kumruhusu mwanadamu kutumia herbs after sin.
Solution.
Naona sasa, kwa hivyo aliona hii foresaw ya kwamba kutatokea magonjwa kwa sababu ya dhambi, na kwa hivyo akaumba herbs. Ndio sasa tunasikia herbs ni dawa mpaka sasa, maboga ni dawa, na Mungu aliruhusu maboga. Ndio hapa mnaona hata sasa, na mbarikiwa hapa mnafanya hii kazi ya kitchen, naona mnatengenezea hata salad. Hiyo ni dawa. Maboga zinakuwa dawa nzuri sana kwa mwili. Kwa hiyo point ni kwamba Mungu anakuwa na solution kabla ya crisis,
Kabla ya crisis.
na hii inaweza hata sisi kutupea imani na tumaini. Romans chapter 8 verse 20 inasema all things work together for good.
For good.
Kwa ukipata shida unatakikana in your mind ujua kwamba already God has solution for your problem. Ikiwa wewe umeitwa kulingana na makusudi ya
Ya
kama wewe ni mtoto wake uingie kwa shida, then ukumbuke ya kwamba tayari Mungu ako na solution.
Tayari.
Sasa ni kumwambia tu alete solution.
Solution.
Solution ndio ile kisa Elder ametuambia kime hiyo experience yake. Mungu alijua kutakuwa hivyo na hivi na hivi, na akawa na solution, na solution ilikuwa ni kwamba akampea hiyo courage ya kufanya nini?
Ya kuwalk away.
Ya kuondoka. Kwa hivyo hiyo tukielewa hiyo, hatutakuwa na shida sana. Tutajua kwamba kila solution, kila crisis tuna apply solution iko, solution iko, solution iko ndani ya Kristo. God has made provision in Christ for all our. Hakuna shida ambayo inasumbua mwanadamu, hakuna solution. Na ile shida kubwa sana ambayo inasumbua mwanadamu si ni kifo? Si Kristo ndiye solution ya hiyo yote? Maana yeye ndiye the resurrection and life. Kwa hivyo Gethsemane na msalabani inaonyesha vile Mungu amewahi teseka. Tusome kitabu cha Education 263 paragraph 1.
Those who think of the result of hastening or hindering the gospel
Wale ambao wanafikiri kuhusu matokeo ya kuharakisha ama kuzuia kazi ya Injili,
think of it in relation to themselves and to the world.
wanaifikiria tu kulingana na uhusiano wao wenyewe na ulimwengu.
Wenyewe. Few think of its relation to God.
Ni wachache sana wanafikiria kuhusu uhusiano wa dhambi na Mungu, matokeo ya dhambi na Mungu.
Uhusiano wake na
Inazidi kusema few give thought to the suffering that sin has caused our Creator.
Unasikia, ni wachache sana wanafikiri vile dhambi imeleta mateso kwa muumbaji.
All heaven suffered in Christ's agony,
Mbingu yote iliteseka katika mateso ya Kristo,
But that suffering did not begin or end with his manifestation in humanity.
Lakini mateso yale, sikiza hii, hayakuanzia ama kumalizia wakati Kristo alichukua ubinadamu.
Binadamu. The cross is a revelation to our dull senses of
Hiyo inamaanisha kwamba mateso yalianza kabla ya Kristo kuchukua ubinadamu,
binadamu.
tangu wakati dhambi ilipoingia duniani. Hapo ndipo mateso ya kwa Mungu ilianzia.
Ilianzia.
Mateso kwa Kristo ilianzia wakati huo. Endelea.
The cross is a revelation to our dull senses of the pain
Msalaba ni ufunuo kwa hisia zetu ambazo zimeduaa, ni duni, kuhusu uchungu ambao
that from its very inception
kuanzia wakati ilipoanza
sin has brought to the heart of God.
dhambi imeleta katika moyo wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo dhambi inaleta, kwa hivyo inaletea Mungu mateso, ililetea Mungu mateso, ilimletea Kristo mateso. Na kwa hivyo tunasema kwamba mateso yote, all sufferings, yeye ndiye amefanya nini? Ni zake. Sisi ni kushiriki, tunashiriki
Mateso.
tunashirikishwa kadogo tu, lakini mateso yote ni yeye amebe, ni Kristo anabeba.
Ndiye alibeba.
Na kwa hivyo sasa kutushirikisha mateso yake ni mpango wa ukombozi, ni sehemu ya mpango wa ukombozi. Lakini pia yeye akiwa ameteseka hivyo, yeye anakuwa mtulivu, anakuwa long suffer. Si Bible inasema he is long suffering, kumaanisha kwamba yeye he does not fret, yeye hakasiriki, yeye hanung'uniki, sababu alikubali kuteseka mateso yo, akachukua sasa, akahesabu gharama, na kwa hivyo akawa tayari sasa, aka embrace na akawa na attribute inaitwa long suffer.
Long suffering.
Ndio nasikia First Corinthians chapter 13 verse 4 inasema kwamba God suffers long, love, charity suffers long.
Long.
Charity suffers long. Tusome kitabu cha Ministry of Healing page 478 paragraph 2 of all gifts. Soma.
Of all the gifts that heaven can bestow upon men,
Kati ya vipawa vyote ambavyo mbingu inaweza pea mwanadamu,
fellowship with Christ in his suffering is the most weighty trust and the highest honor.
kushiriki pamoja na Kristo katika mateso ndio ile ambayo iko na uzito, ni with trust, yaani ni kutegemewa, ambayo iko na uzito sana, and endelea,
And the highest honor.
na ndio heshima ya juu sana. Unasikia? Katika zawadi zote ambazo mbingu inaweza pea, ni zawadi gani mbingu inapea? Zinatupea zawadi ya haki, zawadi ya Roho wake, zawadi ya hizo zote mzuri.
Kushiriki mateso na Kristo.
Lakini kati ya hizo zawadi zote ni gani ambayo ni ya of the most weighted trust?
Juza. Kushiriki mateso ya Kristo.
Shirikishwa
Kushirikishwa katika mateso ya
Kristo.
Kristo.
Kristo. Endelea.
Not Enoch, who was translated to heaven,
Sio Enoka ambaye alibadilishwa akaenda,
not Elijah, who ascended in a chariot of fire,
sio Elija ambaye aliweza kupaa katika ile gari la moto.
Gari la moto.
was greater or more honored than John the Baptist,
Alikuwa ni mkubwa ama alikuwa ameheshimiwa kama kuliko Yohana, kama Yohana
Ameinuliwa
Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji
who perished alone in the dungeon.
ambaye aliteseka peke yake jela.
Unto you it is given in the behalf of Christ not only to believe on him, but also to suffer for his sake. Philippians 1:29.
Na quote hiyo wa Philippians chapter 1 verse 20.
29.
Kwa hivyo tunaona hii ndio tabia yake Kristo, na hii sana sana inafunuliwa pale Gethsemane.
Mathayo 5
39.
39 Biblia inasema, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili.
Msishindane na mtu mwovu. Mtu akupigaye shavu la umgeuzie
Kuume la pili.
maisha.
Na nimeishia pale.
Sasa sikia.
Nimesema Mountain of Blessing.
Page, Mount of Blessing, page 71, paragraph 1, Proverbs chapter 20 verse 22. Inasemaje?
Proverbs
Ama nisome tu hapa usitoke hapa. Inasema, say not thou I will recompense evil, but wait on the Lord and he shall save thee. Ya kwamba usiseme nitalipa, nitalipisha, bali umngoje Bwana
Nitalipisha sasa.
Bwana
na yeye ataokoa. Pia na quote 24 verse
17 na 29, 29 and 17.
ambayo inasema, rejoice not when thine enemy falleth, and let not thine heart be glad when he stumbleth.
Stumble.
Kwamba usifurahie wakati adui yako anafanya nini, anaanguka, na usiruhusu moyo wako ufurahie wakati amejikwaa. Unasikia? Ingine ni 29, 24 verse 29. Say not, I will do so to him as he has done to me. Useme nitamfanyia kile amenifanyia.
Amenifanya.
I will render to the man according to his works. Nitamlipa kulingana na
Matendo yake.
Matendo yake.
matendo yake. Na pia anaquote hiyo Proverbs 25 verse 21 na 22. If thine enemy be hungry, give him bread to eat, and if he be thirsty, give him water to drink.
Bread to eat.
Adui yako akiwa na njaa, mpe mkate, na akiwa na kiu, umpe maji.
Njaa.
For thou shalt heap coals of fire upon his head. Maana kwa njia hiyo utakuwa unamwekelea kaa la moto, makaa ya moto.
Makao.
And the Lord shall reward thee. Na Bwana sasa ndiye atakufanya nini? Next paragraph. Sasa sikia, hii ni ya maana sana.
Inasema 71.1 Ministry of MB
Ministry of Healing.
Mountain of Blessings, Mountain of Blessing.
Mountain of Blessing.
The whole earthly life hiyo.
Inasema the whole earthly life of Jesus was a manifestation of this principle.
Ati maisha yake ya Kristo yote hapa duniani yalikuwa ni dhihirisho la hiyo kanuni.
It was to bring the bread of life to his enemies that our Savior left his home in heaven.
Ati ni ndio aletee mkate maadui zake, maadui za alitoka mbinguni akaja hapa
Duniani.
duniani.
Though calumny and persecution were heaped upon him from the cradle to the grave,
Ijapokuwa mateso na udhia iliwekwa heaped, yani iliwekwa juu yake. Heaping ni kama vile unafunika kitu na mawe. Iliwekwa juu yake kutoka utotoni mpaka kaburini.
Kutoka utoto mpaka kwa kaburini.
they called forth from him only the expression of okay, samani, they called forth from him only the expression of forgiving love.
Forgiving. Hiyo yote mateso alikuwa anafanywa ilikuwa tu inatoa ndani yake kitu gani kilikuwa kinatoka ndani yake?
Msamaha,
Forgiving love.
Love.
Forgiving love. Akifanyiwa haya yote from cradle to Calvary, kitu gani kilikuwa kinatoka ndani yake? Forgive. Father, forgive them.
Forgive them, for
Father, forgive
Whatever they know
they know not
them.
they are doing.
what they are doing.
Endelea.
Inasema, through the prophet Isaiah, he says,
Kupitia kwa nabii Isaya anasema
I gave my back to the smiters
alipeana mgongo wake kwa wale ambao walikuwa na wanampiga,
Mchapa,
and my cheeks to them that plucked off the hair.
na akapeana nini chikini
Shavu.
shavu,
shavu yako wale ambao walikuwa wanamvuta nywele zake.
Vuta nywele. I hid not my face from shame and spitting.
Hakuficha uso wake kutokana na aibu na kutemewa
Mate.
mate.
He was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth.
Anaquote Isaya 50 verse 6 na pia 53 verse 7.
He is brought as a lamb to the slaughter, and as a sheep before her shearers is dumb, so he openeth not his mouth.
Okay.
And from the cross of Calvary, There come down through the ages his prayer for his murderers and the message of hope to the dying thief.
Kwa hivyo mimi naona Gethsemane msalabani sana sana inafunua hiyo upendo ambao ni long suffering, upendo ambao unakubali kuteswa, upendo ambao unakubali kuteswa, kukubali mateso yote ambayo yataletwa kwake. Alikuwa tayari kuembrace all the sufferings, all the persecutions ambazo angeweke,
Okay.
Okay.
alikuwa tayari kuzipokea. Hicho kikombe alikuwa tayari mpaka kukimalizia.
Kimia.
Na basi hii pia ni mwito kwa watu wake wawe tayari kukunywa kikombe chochote ambacho shetani anaweza kufanya nini, kuwapea mateso yote ambayo watu wa Mungu shetani anaweza kuwaletea, wawe tayari kufanya nini? Kupokea bila kunung'unika na kulalamika, kwa sababu yote ni kati ya mpango ambao ulipangwa. Mpango wa ukombozi ulikuwa unahusisha suffering, lakini kile kilisaidia Kristo kushinda ni kwa sababu, hebu soma hiyo next paragraph, the Father's presence.
Inasema, the Father's presence encircled Christ
Uwepo wa Baba ulikuwa unamfunika Kristo.
and nothing befell him but that which infinite love permitted for the blessing of the world.
Kwa hivyo sasa unasikia ni infinite love ndio iliruhusu mateso ambayo Yesu alikuwa anafanywa. Kila teso, kama ni kuwekewa taji ya miiba, ilikuwa na mibaraka. Kama ni kupigwa mgongo, mijeledi, ilikuwa na mibaraka kwa ajili ya wanadamu.
Damu.
Kama ni kuwekwa juu ya msalaba, ilikuwa ni blessing to other.
Yes.
Kwa hivyo ikiwa sisi tumejificha ndani yake, basi chochote ambacho Mungu ataruhusu kikupate, ukichukulia namna hiyo ya kwamba kinalenga kubariki mwingi. Hata wanasema kwamba damu ya mtakatifu wa Mungu ni mbegu, si ndio anasema?
Mbegu.
Endelea.
Here was his source of comfort, and it is for us.
Ati hii ndio ilikuwa ni chemichemi ama asili ya faraja yake, na pia ndio itakuwa yetu.
He who is imbued with the Spirit of Christ abides in Christ.
Yule ambaye amevuviwa na Roho wa Kristo anakaa ndani ya Kristo.
The blow that is aimed at him falls upon the Savior,
Unasikia ile pigo ambalo linalegwa kwako linaangukia
Mwokozi, who surrounds him with his presence.
Mwokozi ambaye amemzunguka na uwepo wa.
Uwepo wake. Whatever comes to him comes from Christ.
Kwa hivyo sasa chochote ambacho kinakuja kwake kinatoka kwa Kristo.
He has no need to resist evil, for Christ is his defense.
Anahitajiki kushindana maovu, maana Kristo
Anamkinga.
ndiye kinga yake.
Kinga yake.
Nothing can touch him except by our Lord's permission.
Ati hakuna kitu kinaweza kumguza isipokuwa Bwana aruhusu.
Mungu ameruhusu.
Kwa hivyo na hii ni vizuri sana. Basi Mungu akiruhusu wabaya wakutese, basi shukuru. Apostle Paulo anasema shukuru kwa kila jambo,
Kila jambo.
kwa sababu Mungu ndiye ameruhusu. Ndio tunasema hata mateso ambayo yako mbele yetu, ikiwa tutakuwa na hii principle ndani yetu, tutajua Mungu ndiye ameruhusu waovu wapitishe sheria zao za kunyanyasa watu wa Mungu, na kwa hivyo watakatifu watakuwa na shukuru Mungu wakijua kwamba hii ni mpango wa ukombozi, ni sehemu ya mpango wa ukombozi.
Tupate.
Suffering is part of the plan of redemption ambayo Mungu aliweza kuibeba in Christ yote. Sasa sisi tunashirikishwa kadogo tu. Mateso ambayo Kristo alipitia Gethsemane haiwezi kulinganishwa na msalabani na mateso ambayo sisi tunapitia. Hebu sikia vile anasema katika commentary ya ni 5 BC 1103 paragraph 4.
Man has not been made a sin bearer,
Mwanadamu hajafanywa kuwa yule ambaye anabeba wengine dhambi,
Abebe dhambi.
and he will never know the horror of the curse of sin which the Savior bore.
na hata haijua horo.
Ora.
Hora ni inamaanisha na Kiswahili hora
Kutisha.
Kisha yani
Utisho. Utisho wa laana ya dhambi.
ya laana ya dhambi ambayo Mwokozi alifanya nini? Alibeba.
No sorrow can bear any comparison with the sorrow of him upon whom the wrath of God fell with overwhelming force.
Ati hakuna huzuni ambayo inaweza
kufikia
karibia ile ambayo kulinganishwa na ile ambayo huzuni ambayo Kristo ilikuwa juu ya Kristo alipo, ambayo ghadhabu ya Mungu ilianguka juu yake with overwhelming force,
Yesu alikuwa
Na kishindo kikuu.
na kishindo kikuu.
Human nature can endure but a limited amount of test and trial.
Kwa hivyo point ni kwamba mateso ya Kristo hakuna mwenye anaweza, hakuna mwenye atawahi, hakuna mwanadamu atawahi.
Dawa.
Kando na physical pain, kulikuwa na ile mental anguish, na kwa hivyo hakuna mwanadamu.
Anguish.
Kwa hivyo hata mtu akiteseka, ujue haiwezi kufikia na haiwezi kulinganishwa na ile ya Kristo,
Namna gani?
Ya Kristo.
na ile ya Kristo. Ukiteseka ujue kwamba wewe ni kashia kadogo tu, unapata kitu kidogo ya ile ya Kristo. Mwenye mateso yote ni Kristo.
Kristo.
Na kwa msalaba na Gethsemane inajaribu kutufundisha hayo ya kwamba sheria ya Mungu, mapenzi ya Mungu inahitaji suffering for righteousness sake. Ndio Yesu alipokuja duniani katika Beatitudes alihubiri kinyume na wale ambao walikuwa wanahubiri. Akasema blessed are the, heri wanaoudhiwa kwa ajili ya sasa wale ambao wanateseka kwa ajili ya ufalme kwa utakatifu, Yesu akawainua ndio wa ufalme ule.
For righteousness sake.
Kinyume na sisi vile tunaona. Sisi tunaona yule ambaye ameteseka sana, hata Wayahudi walikuwa na hilo wazo, ndiye yule ambaye ni mwenye dhambi sana. Ndio sasa Kristo alipokuja wakaona mwana mtu ambaye alikuwa na huzuni nyingi wakamkataa. Kwa msalabani, Gethsemane na msalabani inajaribu kutuonyesha hivyo. Kwa hivyo inainua. Mkumbuke tukianza tulisikia kwamba the law of God is exceedingly
Broad.
Bro,
broad. Hiyo ni Psalms chapter 119 verse 96. Kwa hivyo kama kuna kitu kinainua the law of God, the will of God, the law of God ni Gethsemane na msalabani.
Msalabani.
Yesu alikuja kufanya gani? Kazi gani? Isaiah chapter 42 verse 21. He came to magnify the law of God and to make it honorable.
honorable,
Honorable.
Cross ina magnify the law of God na kuifanya
honorable,
honorable. Kwa sheria ya Mungu ni nzuri, hata kama kuishika inahitaji cutting self.
Mwalimu, how do the law or the law of God, the Calvary, ili honor the law of God? How?
Okay, tuliona ya kwamba the law of God ndio the will of God, na ndio uishike sasa, lazima uondoe self, lazima uondoe self. Kwa hivyo inaondoa self, na pia the law of God ni upendo, tunasema ni upendo na ni kwa hivyo kama the law of God ni love kulingana na Matthew 22 verse 37 40. Na pale msalabani ilikuwa inaonyesha vitu viwili zililengana face to face. Kulikuwa na selfishness and love. Kwa hivyo msalabani alionyesha upendo, si ndio? Na the law of God is love.
love,
Kwa hivyo the law of God inahitaji unselfish love, love for God and for your
neighbor.
neighbor. Na pia inahitaji, inaonyesha the spirit of ministering, serving God and ministering to others. Kwa hivyo msalaba, naweza jibu hilo swali niseme msalaba inainua the law of God kwa kuinua upendo Unselfish love ambayo ndio the spirit of the law. Anateseka, anakufa akiokoa wengine. Na ukisoma kitabu cha Wagalatia chapter 5 verse 13 anasema serve one another and fulfill the law of
Of Christ.
Christ. Ndio inasema.
Imesummarized na 1 John 3:16. 1 John 3:16. By this we know love, because he laid down his life for us.
Yes.
Kwa hivyo definition
Love is laying down one's life for others.
yeah.
Na pia serving others.
Unajua hiyo cross, hiyo sheria yake ndio ilikuwa shetani ameitarget, sio? Si ni sheria ndio ilikuwa alikuwa shida nayo, na ndio hii na nini.
Yes.
Sasa aliglorify kupitia kwa cross, alikufia hiyo ndio isimame imara.
Yes, dhambi iliingia kwa sababu ya selfishness. Na tunaambiwa shetani alivunja sheria ya Mungu.
Eh,
Yeye ndiye alikuwa the first sinner. Sasa ni sheria gani shetani alivunja akiwa mbinguni?
yeah.
Hiyo upendo.
Kutamani.
Ni sheria ya upendo.
Oh, sheria.
Self.
Yeah.
Sheria ya upendo.
Ilikuwa summarized na upendo.
What is this sin?
It's the transgression of the law.
Sin is the law, which law?
Transgression of the law.
God's law.
The law of love.
The law of love.
Then God.
Sin is transgression of the law of love. Ukiwa na selfish, utavunja sheria zingine zote. Ama ni kitu gani kinafanya wakati wa mwisho kuwa wakati wa hatari? Second Timothy. Sikiza Great Controversy kuhusu sheria ambayo shetani alivunja mbinguni. Great Controversy page 492 paragraph 2.
Sin is an intruder.
Intruder ni nini?
Mm.
Na Kiingereza.
Mtu anaingia mahali
Mm.
Kiingereza, what is intruder?
Mahali haruhusiwi.
Who is an intruder?
Mtu anaingia
ati
Mtu anaingia pasipo
mahali hajaruhusiwa.
Anaingia mahali
kualikwa ama
Mm.
ama hastahili.
kustahili.
hapa hastahili, haruhusiwi.
Mahali unaingia mahali.
Gate crasher.
Is kind of trespass what I mean.
Trespass.
Kwa sin is an intruder.
Yani
For whose presence no reason can be given.
Kuwepo kwake hakuna sababu inaweza fanya nini? Tolewa.
It is mysterious, unaccountable. To excuse it is to defend it. Could excuse for it be found, or cause be shown for its existence, it will cease to be sin. Our only definition of sin is that given in the Word of God. It is the transgression of the law. It is the outworking of a principle at war with the great law of love, which is the foundation of the divine government.
Unasikia? It is the outworking of a principle. Kwa hivyo ni principle, ni kuna principle ambayo ina outwork, ambayo inaenda against the great law of love.
Yeah.
Kwa hizi sasa principles zingine, kwa mfano usiwe na miungu wengine, hiyo chanzo chake ni selfishness.
Selfishness.
Usiabudu sanamu, kuabudu sanamu principle yake ni selfishness. Hiyo yote. Kwa hivyo ukiondoa selfishness na uwe na upendo, then utakuwa unatii sheria ya Mungu. Itawezekana kutii sheria ya Mungu. Kwa hivyo msalabani basi Kristo alipoonyesha upendo mpaka kufa, basi alikuwa ana fulfill the law of God. Alikuwa ana magnify the law of God ambayo ni love.
The law of love.
Desire of Ages page 8, 57 paragraph 2.
At the cross of Calvary,
Katika msalaba wa Calvary
love and selfishness stood face to face.
upendo na ubinafsi zikakaa uso kwa uso,
kukutana uso kwa uso, zikakutana uso kwa uso.
Also,
zikakutana uso kwa uso.
here was their crowning manifestation.
Hapa ndipo ilikuwa ni
Mtembeleo wa
dhihirisho, kuweka taji la dhihirisho la mwisho.
Christ had lived only to comfort and bless, and in putting him, samani, Christ had lived only to comfort and bless,
Unasikia, Kristo alikuwa ameishi kwa kufariji na kubariki,
and in putting him to death, Satan manifested the malignity of his hatred against God.
na kwa kumuua Shetani akaonyesha ubaya katika ubaya na ukatili,
Na chuki.
chuki kwa Mungu.
He made it evident that the real purpose of his rebellion was to dethrone God.
And the next paragraph from the manger.
From the manger to the cross, the life of Jesus was a call to self-surrender,
Unasikia maisha yake ilikuwa ni call to self surrender.
surrender and to fellowship in suffering.
Unasikia? Kwa hivyo ndio to fulfill the law of God we must surrender ourselves, self surrender, na tuwe tayari kuteseka.
Teseka.
Upendo unakuwa tayari kuteseka. Upendo si ajabu, upendo ukipatwa na mateso. Upendo, kupenda ni kuriski. Kuna mtu amesema hivyo, kupenda ni kuriski, sababu upendo huwa haulazimishi, huwa haushurutishi, unatenda tu mema, kwa unaweza risk. Upendo, ukiwa na upendo ujue ni kuriski. Kwa hivyo tunaweza na kuona msalabani, basi Gethsemane msalabani, sheria ya Mungu inakuwa magnified, inakuwa magnified, inaonekana ni upendo. Dhambi inaonekana ni selfish.
Selfishness.
Na kwa sababu sheria ya Mungu inafunua pia tabia yake Mungu, basi Gethsemane msalabani inafunua the character of God.
God.
Sana sana tabia ya Mungu ni ile ya self sacrifice, sacrificing for other.
Anasema
Tabia ya Mungu, tabia ndio ambayo ni ya Kristo sana sana ni ile ya self denial for the good of other. Hebu some commentary ya Revelation chapter 12 7 BC 974 paragraph 2.
Accusing power of Satan broken. Nasema Christ on the cross not only draws men to repentance,
Kristo msalabani sio tu kwamba analeta watu watubu,
repentance toward God for the transgression of his law,
wamrudie Mungu kwa ajili ya kuvunja sheria zake.
for whom God pardons, he first makes penitent.
Endelea, anza enda mahali anasema hivi, the victory gained, hapo tu.
Nimeipata. The victory gained at his death on Calvary
Ushindi ambao ulipatikana katika kifo chake cha Calvary
broke forever the accusing power of Satan over the universe.
ilivunja milele
Mashutumu ya nguvu ya shetani.
mastumu ya shetani, nguvu ya shetani
Over the universe,
juu ya dunia zote.
dunia nzima, ulimwengu mzima,
and silenced his charges that self-denial was impossible with God.
Unasikia? Na akaweza kunyamazisha madai ya shetani ya kwamba Mungu ni hawezi kujika.
Shutumu, kujikana, and therefore not essential in the human family.
kujitoa
Na kwa sasa kujitoa hakuhitajiki kwa wanadamu. Kwa hivyo Kristo kifo chake kinaonyesha kwamba God is selfless, ndiye the most selfless
Person.
person. Na kwa hivyo sasa sisi wanadamu basi tunatakiwa kusurrender ourselves ndio huyo Mungu aingie ndani yetu, ndio tuishi maisha hayo ya selflessness.
aweze selflessness.
Selflessness. Kwa hivyo msalabani kuna mambo mengi, nikienda nikimalizia, tunatakikana sana sana kuangalia pale msalabani. Ndio dada Whitney anasema tuweze kutazama msalaba. Hebu soma hii Desire of Ages page 439 paragraph 3.
Oh, when we see Jesus, a man of sorrows and acquainted with grief,
Tunapomuona Yesu mtu mwenye huzuni na amejaa masikitiko,
working to save the lost,
akifanya kazi awaokoe waliopotea,
slighted,
akiwa amekataliwa,
scorned,
akiwa amekuwa scorned,
derided,
dira
derided, Driven from city to city till his mission was accomplished.
Akifurushwa kutoka mji mpaka mji mpaka kazi yake ilikuwa imeisha.
When we behold him in Gethsemane,
Tunamuona wapi?
Gethsemane.
Gethsemane,
sweating great drops of blood,
akiweza kutoa jasho kubwa ya damu,
and on the cross dying in agony,
na msalabani akikufa katika uchungu.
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 When we see this, self will no longer clamor to be recognized.
Unasikia, lazima tazame msalabani ndio self isiwe inatafuta kufanya nini?
Isiwe ndio sasa ina
Kutambuliwa.
Kutambuliwa.
Endelea.
Inasema looking unto Jesus, we shall be ashamed of our coldness,
Unasikia, tukimtazama Yesu ndio itaweza kushinda hali ya uvuguvugu. Our coldness, aha.
our lethargy,
Our lethargy. Lethargy ni nini?
and
Kama usingizi,
Uzembe,
Huh?
uzembe, usingizi, laziness.
Laziness. Kwa hivyo tukiona hiyo itasaidia hata kushinda our laziness
laziness, kuzembea.
our self-seeking.
na ile kutafuta kujitakia makubwa.
We shall be willing to be anything or nothing,
Tutakuwa tayari kuwa anything or not,
nothing, so that we may do heart service for the Master.
ndio tuweze kufanyia master heart service.
We shall rejoice to bear the cross after Jesus,
Tutafurahia kubeba msalaba tukifuata Yesu.
to endure trial, shame, or persecution for his dear sake.
Yes. Unasikia, tukibeba mateso kwa ajili ya his dear sake. Hiyo inaendeshana na ingine imeandikwa katika 9053 paragraph 4. His death. Unaenda hapo chini anasema his death.
Nimeipata.
53.
Inasema, his death ought to stir every fiber of our beings,
Ati kifo cha Kristo kinatakikana kiamushe kustir every fiber of our being.
Kila kiungo, kila
Fiber of every fiber of our being.
making us willing to consecrate to his work all that we have and are.
Ikitufanya tuweke wakfu kwake kila yote ambayo
Nayo na kenye sisi tuko.
tuko na tuko nayo. Chochote ambacho tuko nacho na sisi wenyewe. Ukiona hiyo, endelea.
As we think of all that he has done for us,
Tunapofikiri yote ambayo ametufanyia,
our hearts should be filled with gratitude and love,
upendo wetu, mioyo yetu itajaa shukrani na upendo,
and we should renounce all selfishness.
na pia inatuwezesha ku denounce all selfishness.
Selfishness.
Endelea.
What duty could the heart refuse to perform under the constraining influence of the love of Christ?
Ati ni jukumu gani ambalo mtu anaweza kataa kufanya akiwa anasukumwa na
Upendo Kristo.
upendo wa Kristo? No wonder First Corinthians, Second Corinthians chapter 5 verse 15 inasema kwamba, 14 inasema kwamba we judge that one man, if one man died for all, then all will be dead.
Oh.
And na 15 inasema kwamba he died for us so that we should not live, we should not henceforth live unto ourselves, but unto him who loved us and died for us. Kwa hii ndio inasukuma wanafunzi wa Kristo ku deny self. Kwa hivyo lazima tuwe tunalenga macho yetu wakati wote Calvary. Tumuone Kristo akisurrender the self, humanity, to the suffering, anguish, sorrow, pain. Hiyo itatuamsha ndani yetu, itasaidia tufanye hata nasi tuweze kusurrender to be crucified with
Christ.
Christ. Na sasa tukifika hapo msalabani, at the foot of the cross, hiyo ndio the highest place. The highest place mwanadamu anaweza kufika ni kufika msalaba.
Msalabani.
29 paragraph 4, sorry.
Yeah, 2 paragraph 4. Umeiona?
Acts of the Apostles,
209.4.
line ya mwisho.
Kneeling in faith at the cross,
Ukiwa umepiga magoti wapi?
Kwa
Msalabani,
he has reached the highest place to which man can attain.
atakuwa amefika the highest place which man can attain.
Attain.
Kwa hivyo nyinyi mnataka wapi?
The highest place ni msalaba. Na kwa kweli, na hizi ndio mafungu mawili ya kumalizia.
Msalabani.
Wale ambao watafika msalabani, wasulubishwa pamoja na Kristo, msalaba itawainua na katika hata ulimwengu ujao, mwajua kwamba watainuliwa hata kuliko malaika. Mwajua hiyo? Mwajua hiyo?
Watainuliwa.
Mafungu hayo ndio tunamaliza nayo. Ni mawili tu ndio tuombe. Moja ni COL page 162 paragraph 4. Hapo.
To human beings striving for conformity to the divine image,
Kwa mwanadamu ambaye anatafuta
Kufanana.
kufanana na sura ya Mungu,
there is imparted an outlay of heaven's treasure,
ati unapewa outlay of heavenly treasure, yani hazina ya mbinguni.
an excellency of power
Unapewa nguvu. Tumesikia Paulo anasema kwamba he is the power of God.
that will place them higher than even the angels who have never
Ambayo itawainua higher than even the angels who
fallen.
ambao hawajaanguka. Basi mnaona msalaba basi ni zawadi.
Kubwa.
Hata kama inakaa ni kifaa cha kutudunisha, ni kweli kinadunisha ubinafsi, lakini ni kifaa cha kutuinua ambacho kitakutuinua kuliko hata malaika ambao hawajaifanya nini?
Hajatenda dhambi.
Hawajawahi anguka. Ya mwisho ni hiyo 6 BC 11:13 paragraph 4.
Inasema, those who in the strength of Christ overcome the great enemy of God and man
Wale ambao kwa nguvu ya Kristo watamshinda yule adui mkubwa wa Mungu na wanadamu,
will occupy a position in the heavenly courts above angels who have never fallen.
unasikia wata occupy a position in the heavenly courts above angels who have never fallen.
Angels who have never fallen.
Si basi tuchukue challenge kama hii ndio nafasi Mungu ametutengenezea, then msalabani tunatakana kukaa pale wakati wote.
Amen.
Tumalizie na ombi. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya kutupea zawadi ya msalaba wake Kristo ambao ulimwengu ulisulubishwa, ubinadamu ukasulubishwa, dhambi ikaweza kusulubishwa, hata tamaa na hata shetani akaweza kushindwa. Tunashukuru kwa sababu ya hii zawadi. Tungependa kupeana nafsi zetu kwako Baba, ndio tusulubishwe pamoja na Kristo. Tungependa kusema pamoja na Paulo ya kwamba tumesulubishwa pamoja naye Kristo. Tungependa kupeana maisha yetu kwako Baba, ndio uweze kututumia, ututakase, uondoe ubinafsi wote ndani yetu, ndio tuweze kuishi maisha yake Kristo, ambayo ni maisha ya kumtumikia Mungu na kuhudumia majirani, maisha ya upendo, ndio tuweze hata kustahimili majaribu na mateso, maana Kristo aliweza kustahimili majaribu yote na mateso yote. Aliweza kuteseka na hakuna mwingine ambaye aliteseka kama yeye, lakini alishinda yote. Hata alikufa, lakini akafufuka pia siku ya tatu. Kwa tunaomba na sisi utusaidie na utuwezeshe yote. Tusaidie siku yote, wakati wote tunatazama msalabani kama vile tunaambiwa. Ndio binafsi uende ukiondolewa, maana tunajua hii sio kitu ya kufanyika na siku moja. Hii ni kitu kinatakikana kifanyike ndani yetu kila siku. Kwa hivyo tufanyie hiyo kazi, ututakase kwa moto na kwa maji, ndio tufikie kuwa na imani yake Kristo, na tuweze kushika amri zote 10, ndio tuweze kushinda mnyama na sanamu na alama yake, na tusimame wakati wa taabu ya Yakobo. Na Kristo unapokuja mara pili na utukufu, tumesikia utakuja kutuinua na kutuketisha katika kiti chako cha enzi, mahali ambapo ni juu kuliko nafasi ambazo malaika huwa wanasimamia, wanakaa. Asante kwa sababu hii nafasi umewekea wanadamu. Tusaidie tupelekee wanadamu habari hii njema.
Na ndio pia wengi wavutwe wakuje kwa Kristo na wote waweze kusikia ujumbe. Uwe nasi na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.